Kitaifa. Serikali imetakiwa kuanzisha kampeni endelevu za kupinga vikali mauaji ya watu wenye albinism nchini kama ilivyo kwa magonjwa mbalimbali ikiwemo ukimwi na malaria ili kumaliza tatizo hilo ambalo linapoteza uhai wa watu wasio na hatia. Kampeni endelevu ya kuwasaka wahusika wa ukatili dhidi ya albino na uchukuaji hatua za kisheria kwa haraka inatajwa kuwa suluhisho la tatizo hilo. Oliver Moto anayo taarifa kamili.
Anzeni kutafiti saizi, je, tufanyeje ili watoto wapende kuishi salama kama sisi watoto wengine.
Ni mmoja kati ya watoto zaidi ya 3,000 wa shirika la Compassion mkoani Iringa, watoto ambao miongoni mwao wapo katika kambi ya Lungemba wakiendesha maombi kwa ajili ya kuliombea amani taifa la Tanzania na hasa kufuatia kuibuka kwa matukio ya mauaji ya watu wenye ulemavu wa ngozi, albinism.
Ila sisi kama watoto tunajisikia vibaya kwa kusikia mauaji ya watoto wenzetu hasa albino. Tunaomba na maamuzi ya haraka yachukuliwe juu ya wauaji wa albino.
Sasa kwa hili jambo mimi nahisi linatusikitisha kwa si watoto kuona wenzetu wakiuawa na kati serikali haiwaangalii kwa jambo hili. Kwa hiyo mimi nataka kuambia serikali kuanzia saa hizi na dakika hii tunaomba uangalifu kwa watoto wenye ulemavu wa ngozi.
Wanaona pia suala la ukatili wa kijinsia ukiwemo ukeketaji ni jambo la kupigwa vita sambamba na elimu kuwafikia wananchi waishio pembezoni mwa miji.
Tunaiomba serikali itoe elimu kuhusiana na madhara ya ukeketaji. Tunaomba elimu ifike huko vijijini kwa sababu huko ndiko kwenye matatizo.
Kennedy Komba ni makamu mwenyekiti wa Compassion mkoa wa Iringa. Anasema lengo la kambi hii ya watoto ni kuliombea amani taifa liepukane na majanga mbalimbali, ikiwa pamoja na kuwajengea uwezo watoto waweze kujitambua, kukemea mambo yasiyofaa.
Kwanza ni kuwajengea uwezo wa kujitambua, lakini pia kupata nafasi ya kuweza kukemea vitendo viovu vinavyowahusu wao kama vile ukeketaji na masuala ya kuwanyanyapaa walemavu na wenzetu wenye ugonjwa wa ngozi kama maalbino, mauaji ambayo yanakuwa yakifanyiwa. Kwa kipindi hiki tunapoelekea uchaguzi mkuu, kwanza kabisa tunaomba serikali iwe makini sana kuhusiana na masuala yote ambayo yanatokea, vurugu mbalimbali, fujo ambazo zimekuwa zikisababisha madhara makubwa. Tunapofahamu kwamba machafuko yanapotokea, wanaoathirika asilimia kubwa ni akina mama na watoto wadogo.
Mauaji ya watu wenye ualbinism yanatokana na imani za ushirikina zinazowianishwa na hitaji la utajiri, jambo ambalo linatokana na baadhi ya waganga wa jadi kuwapotosha wateja wao. Lakini endapo kampeni ya kupinga mauaji ya albino itakuwa endelevu, basi Tanzania inaweza kubaki na historia tu ya matukio hayo ya vifo.
Sisi tunanyanyasika sana pale ambapo tunasikia kwamba uuaji umeanza, na sisi tunapenda kuishi kama wenzetu wanavyoishi.
Katika kipindi cha hivi karibuni vimetokea visa vya kutekwa na hata kuuawa kwa watu wenye ulemavu wa ngozi, na kwa mujibu wa shirika la kutetea haki za maalbino Under the Same Sun, watu 140 wenye ulemavu huo wa ngozi wameshauawa katika kipindi cha miaka 17 kutoka mwaka 1998 hadi mwaka 2015 kwenye nchi 25 barani Afrika. Oliver Moto, Star TV, Iringa.